CHRISTINA Shusho ni mwimbaji wa nyimbo za INJILI kutoka nchini Tanzania. Amekuwa akimtumikia Mungu kwa huduma hiyo ya uimbaji na ametembea nchi mbalimbali kwa ajili ya kueneza neno la Mungu kwa njia ya uimbaji. Na watu wengi sana wamekuwa wakisikiliza nyimbo zake na kubarikiwa, na kwa kuwa nyimbo zake zimekuwa zikiwabariki sana watu wengi, basi amekuwa kipenzi sana cha wengi kwa sababu ya namna vile ambavyo anatunga nyimbo zake na namna vile ambavyo anaendelea kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Lakini ukiachana na kwamba CHRISTINA Shusho ni mwimbaji wa nyimbo za INJILI, yeye pia Mungu amembarikia karama ya kichungaji na mpaka sasa ana kanisa lake ambalo linaitwa The Dreamers Center, lipo maeneo ya Manzese Tip Top, ambapo huwa wanafanya ibada siku mbalimbali katika wiki, na kuna masomo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea pale, watu wamekuwa wakiendelea kubarikiwa na kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kufundishwa pale. Na siku za hivi karibuni kuna somo ambalo limegusa sana mioyo ya watu na pale CHRISTINA Shusho ambapo amefundisha kuhusiana na somo ambalo lilikuwa linahusisha mambo ambayo yanaitwa kiasi, ya kwamba kila kitu ambacho mtu anakifanya hapa duniani lazima awe na kiasi. Hauwezi ukafanya jambo alafu ukafanya bila kiasi, manake ukifanya jambo fulani bila kiasi, mwisho wake utakuja kumkosea Mungu. Kuna vitu ambavyo inabidi uvifanye, haijalishi hivyo vitu ni vizuri au ni vibaya, lakini kila kitu ambacho mwanadamu anakifanya anashauriwa kwamba afanye jambo hilo kwa kiasi. Kuna watu wengi sana wanaweza kusema ni kwa namna gani, kwa sababu hata kama ni jambo zuri, lakini unaweza ukafanya bila kiasi halafu likaleta matokeo hasi, wakati ungefanya kwa kiasi hilo jambo lingeenda namna vile ambavyo wewe utapenda, lakini pia vile vile jamii ambayo inakuwa inakuzunguka itapenda. So mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, napenda kusisitiza kwamba katika kila jambo ambalo unalifanya, kama mtumishi wa Mungu CHRISTINA Shusho amesema, tufanye kwa kiasi, kwa sababu ukifanya jambo kwa kiasi itakuwa easy sana kwako wewe kumove kutoka sehemu moja kwenda nyingine, lakini pia vile vile itakusaidia wewe kuto kumkosea Mungu, kwa sababu watu wengi wamejikuta wanafanya mambo bila kiasi, hata kama ni mambo yalikuwa mazuri, lakini wamefanya bila kiasi na mwisho wa siku wamejikuta wanamkosea Mungu. Kuna mifano mingi sana ambayo imetolewa na mtumishi wa Mungu. Nadhani utakwenda kumsikia na kuona kwamba amesema nini, lakini pia vile vile vitu gani ambavyo amesisitiza hasa kuhusiana na somo hili la kiasi. Mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, ni kukaribishe ukatazame, lakini pia vile vile usisahau kusubscribe na kucomment katika channel yetu ili uendelee kupata mambo mbalimbali ambayo tutakuwa tunakuletea hapa. Sisi tupo hapa na wewe kukuletea mambo mbalimbali ya INJILI na vipindi vingine pia. Endelea kutufuatilia, tunaamini kabisa kwamba tutakuwa pamoja na wewe na kila kitu ambacho kitaendelea katika chaneli yetu basi kitakwenda kukubariki na kitakufanya utoke sehemu moja hadi sehemu nyingine.
Platform ya neno la leo. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Lazima nitoe shukurani zangu za kipekee kwa sababu it's just a miracle kwa mapokezi ambayo umenipa kuendelea kusikiliza na kufuatilia neno hili. Ombi langu ni moja tu, nisaidie kuhubiri, nisaidie kusambaza INJILI kwa kushare na watu wengine. Slogan yetu ni kwamba let's make it big. Let's make it big baby. Chukua neno hili wasambazie wengine. Kama limekusaidia basi na maana fanya likamsaidia mtu mwingine. Ulivyo bora, fanya na mwingine awe bora. Ninachokifanya hapa ni kwa sababu nimeona ubora ulio ndani ya neno la Mungu, ndio maana hata mimi nalisambaza kwa wengine. Let's make it big. Let's make it big. Let's make it big. Tuwasambazie na watu wengine. Na leo neno letu la leo linapatikana katika Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa ngapi vile? Mstari wa 8. Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 8, na unasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Kama simba angurumaye, mshitaki wetu Ibilisi huzunguka zunguka ili ameze. Jambo moja la Bwana akanisemesha na andiko hili kwamba Tuwe na kiasi. Oho, tuwe na kiasi. Alright, kwa sababu tunamshtaki ambaye anazunguka zunguka apate mashtaka, apate kasoro, apate kosa lolote kutoka kwetu, ili apatepo mahali pa kutukamata ili atumeze. Tuwe na kiasi. What do you do? Unafanya nini? Ni mfanya biashara sokoni, hata kwa namna unavyofanya biashara yako, angalia mambo yako, kazi zako, uwe na kiasi, kwa sababu kuna watu wengine wanaingia kwenye biashara mpaka wanajitoa ufahamu. Wanajitoa ufahamu. Na hii sisemi biashara si gani, yani biashara yote. Mimi naamini kwamba katika Wakristo wa kizazi chetu hiki tunatamani tuwe na mamodo katika kizazi chetu, tunatamani tuwe na mamisi katika kizazi chetu ambao wameokoka. Lakini katika chochote unachokifanya, make sure unaweka ka element ka kiasi, kwa sababu ukishatajwa wewe ni Mkristo, kuna shetani ibilisi ambaye Biblia inazungumza ni kama simba angurumaye, anazunguka zunguka kutafuta wapi utakapojikwaa, wapi utakapofanya ka excess. Labda ulikuwa unatia story tu na wenzio, yani maskani tuko vizuri tu unatia story nini, lakini si unajua tena miemko tena, yani raha zile, ukajikuta umeongea mpaka ukapitiliza, ukajikuta umejikwaa. Wakati mwingine unaongea kitu ambacho yani hukutarajia kukiongea, lakini kwa sababu ulizidisha kidogo, kakitu kamekuropoka. Kwa shetani anachokifanya, haangalia yale mengine yote mema uliyozungumza, anaangalia kale kamoja tu ili akapate mashitaka na apate pa kukamatia. Kwa katika jambo lolote unalolifanya, kuwa na kiasi. Uko wapi? Ofisini, umekosana na wenzio, kuwa na kiasi. Chochote unachokifanya, natamani haka kaneno kiasi kawe ni kama chanjo vile ya COVID uviko 19. Kaneno kiasi kaingie kwenye damu, mifupa, katakusaidia sana kwenye mambo yako yote unayofanya, kwa sababu kwa kitendo cha wewe kuitwa Mkristo tu, shetani alitengeneza uadui na wewe, kwamba popote pale unapokwenda wewe unajifanya Mkristo, yani wewe unatamba, wewe si nini na nini, anakutafutia sababu ya kukushtaki ili kukuonyesha namna ambavyo huna Ukristo wowote. Aje aweke bango kukushtaki kwamba hujawahi kuokoka. Lakini nataka nikwambie wokovu wako ni halisi na wewe umeokoka kabisa. Lakini sasa kwa sababu yuko adui anayekutafuta, na hii haikwambii sasa uwe muoga, hata usiwe muoga, lakini uwe tu umeweka kwenye damu, kwenye mishipa nafsi, ka element ka kiasi. Chochote ukiwa unafanya weka ka kiasi. Ukiwa na watu unatia story, unakuwa na kiasi. Hata kwenye fashion unapotaka kuvaa mwanamke, ukitaka kuvaa, angalia uwe na kiasi ili shetani asipate sababu ya kuhukumu kwa jambo lolote. Chochote unachokifanya, sijui mwenzangu unafanya nini, lakini nataka nikuhakikishie na kuibia tu siri, kwa sababu umejitia wewe kwamba wewe ndio mcha Mungu, shetani anakuinda. Usiwahi kusahau hilo. Shetani anakuinda. Shetani hana mpango na watu walioko dhambini, hana mpango nao. Shetani ana mpango na wewe unayejifanya mcha Mungu, wewe unayemfuata Kristo, ndiye anayekuinda. Sasa kitakachokusaidia sio kuogopa, kitakachokusaidia ni kuwa na kaka kitu ka kiasi kwa chochote unachotaka kukifanya. Kiasi. Sisi wanawake mara utakuta kucha unaweka urembo, sijui nini, makeup. Kuna mtu mwingine anaweka makeup mpaka anabadilika, anakuwa anafanana na shetani. Sikutegemei unasikia neno hili utafanya kitu kama hicho. Kuna mtu mwingine ni mwanamke anatengeneza kucha inaenda mpaka huko. Ha! Sasa unataka nini? Urembo tena uchafu. He? Ina maana hapo kuna kitu kanaitwa kakiasi kamekosekana. Chochote. Sisemi tu chochote. Nataka chochote unachotaka kukifanya. Do it, but kakiasi kawepo, katakusaidia sana, ili shetani anapoendelea kukuinda, ukweli ni kwamba atachemka, atakutafutia sababu ya kukuhukumu, ya kukuweka katika makundi, atakosa. Na mimi nina uhakika the moment you are safe kwenye hiyo engo, una uwezo wa kwenda mbali na Mungu, kwa sababu ndani ya Mungu kuna faida nyingi. Na shetani, wacha nikuibie siri, shetani anachokifanyaga ni kuhakikisha usifikie kuziona zile faida. Mimi ni mfano wa kuigwa. Mimi nakwambia niko hapa na napendaga tu kuwa mfano wa kuigwa, role model, I like it. Lakini nataka nikwambie maisha yangu ni kwamba nisingefika hapa, kwa sababu kila hatua anayoenda shetani anajua huyu mtu anavyoenda na Mungu wake anaenda kwenye mafanikio. Kwa anachofanya anakutafutia vikwazo, vikwazo, vikwazo. Kumbuka, vikwazo katika maisha havitaisha, kwa sababu shetani anajua kabisa unakwenda.
Anachokifanya anasema atatafuta pa kukutega ili apate mashtaka ya kwenda nayo kwa Mungu. Anasema ona, huyu ndio ulimfanya mtakatifu, hana utakatifu wote. Ona alichokifanya, ona alichokifanya. Sasa kitakachokusaidia ndugu yangu na kuibia siri, kakitu kanakoitwa kiasi in everything you do, anything you think of doing, weka kakitu kanaitwa kiasi. Kiasi. Yani chochote unachokiona, ukianza kufanya chochote, unapika, una vikorobozo, una sherehe, una nini, yani weka kakitu kanaitwa kiasi. Utakuwa uko salama na nakwambia hakuna chochote utakachozuiliwa ukifanya. Naamini umenielewa, japo ni kwa muda mfupi sana. I wish ningekuwa na time ili niweze kukuelezea kwa mapana, lakini nitoe tu nafasi kwamba ukitaka kujua maneno haya kwa mapana na marefu, tunapatikana sisi Manzese Tip Top. Hili ni jiji la Dar es Salaam. Ukiuliza tu Manzese Tip Top ni mahali ambapo ni pakubwa sana, utatufikia. Tuna ibada hapo ambazo zinaanza kila siku ya Jumanne saa 11 jioni, lakini Alhamisi saa 11 jioni, na pia Ijumaa tunakuwa na ibada nyingine ya maombi saa 11 jioni. Inakuwa ni maombi pamoja na neno la Mungu. Nitafurahi sana kama utaamua kujiunga na sisi ili uweze kusikia maneno haya na zaidi hapa kwa upana na urefu, ili uweze kukulia wokovu zaidi. Lakini basi kama hautapata nafasi katika vipindi vya katikati ya wiki kwa sababu ya majukumu mengi ulionayo, take your time. Lakini unaweza kujiunga na sisi siku ya Jumapili ambayo ni siku ya Mungu, siku ya mapumziko. Take your time and come join us. Tunakutana siku ya Jumapili kuanzia saa 4 asubuhi hapa hapa The Dreamers Center Fellowship Manzese Tip Top. Tutafurahi sana ukishiriki pamoja na sisi, lakini tutafurahi zaidi ukiwa mwanafamilia wa Dreamers. God bless you so much. We love you. Mwah.